Bwana, karibuni sana katika studio zetu za Radio Fadhila FM.
Fresh.
MCHINA vipi? Weka vizuri maiki bwana hiyo. Kama maiki kidogo. Wewe si ndio mhusika wa tukio?
Yeah.
Mambo yakoje bwana?
Fresh magashi.
Bwana, muda mrefu?
Muda mrefu kidogo, si unajua majukumu hapa na pale.
I say, ilikuwa wapi?
Hii Dar es Salaam bro.
Umehama Masasi sio?
Ah, sijahama, ila niko tu kikazi kwa, lakini sijahama Masasi. Masasi nyumbani. Masasi ndio kila kitu.
Kumbe unaweza ukawa unakaa Masasi lakini kazi zako unazifanya mkoa mwingine sio?
Eh, inawezekana mipangilio tu bro.
Bwana, imani kwamba tulikutana mwaka jana katika utambulisho wa ngoma yako ya Snitch uko na Bolelo.
Yeah. Yap.
Simuoni Bolelo humu ndani au tayari kuni imeshakufa?
Alijakufa. Bolelo sasa hivi amebakia kuwa meneja akawaachia vijana game.
Imekuwaje, mbona kwa muda mfupi sana?
Hamna, yupo ila akawaachia vijana majukumu nao amemzonga sasa hivi. Ila yupo, tuko naye, tunafanya naye, mshauri wetu pia na mwandishi wetu vile vile, tunashukuru Mungu.
Harakati zinaendelea lakini.
Harakati zinaendelea.
Game kwa mwaka jana 2021 ilikuwaje?
Game mwaka jana 2021 game ilikuwa jepesi, sio ngumu sana. Mimi nasema game ya Masasi sio ngumu, jepesi, mradi tu kinachotakiwa kujitahidi, tuendelee kuandika mashairi yenye akili. Yaani tufanye muziki ambao unasikika kwa watu, ndio ninachokiona mimi.
Wepesi uko wapi? Watu wengine wanaona ugumu kutoboa.
Ugumu kutoboa kutokana na ujue muziki una talent yake. Muziki huwezi kufanya kila siku. Lazima ukutoe kwenye njia. Muziki unahitaji unafanya hatua kwa hatua. Yaani kufanya muziki ngoma nyingi sio ndio kujua. Yaani unafanya ngoma moja ndio kuta muziki wa wenzetu unadumu. Sasa tukimzungumzia Alikiba, Alikiba anatoa ngoma kwa mwaka na muziki wake unadumu. Kila akirudi inakuwa imo. Ndio inabidi tufanye hivyo.
Kufanya ngoma nyingi sio kutoboa.
Kufanya ngoma nyingi sio kutoboa. Lakini unaweza kufanya ngoma moja tu ikawa gumzo mtaani.
Una ngoma ngapi za mwaka jana ambazo umezitoa bwana?
Mwaka jana bado tuna ngoma tatu tu. Kuna Masnichi, kuna Moto, kuna ingine ile inaitwa Washa, tumefanya na Stanza ila hatujawahi kutambulisha.
Okay. Na mpaka hii leo ipo lakini inahesabiwa kwenye listi kwamba na yenyewe ipo.
Na yenyewe ipo.
Japokuwa bado haijatambulishwa, sio?
Ndio.
Snitch ina mafanikio gani tangia itoke mwaka jana?
Snitch tangia itoke mwaka jana kwangu mimi mafanikio nayo hususan hata hususan kwenye biashara zangu.
Yeah.
Imenitangaza sana. Yaani nimekuwa mtu machoni kwa watu kupitia hiyo ngoma.
Okay.
Na inapigwa sana. Wewe mwenyewe ulijua hiyo ngoma ilipofika hapa, imepigwa sana.
Basi sawa. Msikilizaji wa Radio Fadhila FM, niko na MCHINA au sio bwana? Ibata, mambo vipi bwana?
Bwana poa.
Nasikia na wewe umekuwa meneja sasa hivi.
Mwanangu nginga nginga genge Zanzibar.
Sisikii kazi.
Mwanangu kazi utasikia.
Au sio?
Zipo ziko kibao sana.
Au muda wake bado?
Muda bado mwanangu.
Muda gani?
Miezi tu karibu nitaachia ngoma mpya usikilize watu.
Au mpaka mwezi wa 6 kwenye issue zetu hizi.
Za Manyago. Bana kuna vitu kibao nimetoa. Mimi ninavyo tu mwenyewe yani. Kama kuna kitu kinaitwa Ing'ole. Wale wachawi wa Mkarango. Yani kitu nginga nginga genge Zanzibar. Wa Mkarango wale. Si unajua?
Ipo fanya nini tena?
Si unajua tena wenzetu wa night hawa.
Sasa mambo vipi bwana?
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Good.
Bwana, naona kama uko na watoto zako hivi.
Hapo nimekuja na vijana wangu. Mimi kwa nimetulia studio. By the way niko namalizia EP yangu, lakini nikakutana na vijana wangu wakaniambia bwana tunaenda redio, tunaenda kutambulisha kitu. Kasema ni vizuri kwa sababu ni redio yetu. Unajua mimi ni proud sana ya Masasi, Masasi ndio nyumbani. Na muda mrefu tangia nimeugua mpaka nimekaa sawa sijafanya interview kwenda live kabisa radio. Nafikiri leo itakuwa mara ya kwanza. Japokuwa sio interview official kwa ajili yangu, lakini kuingia kabisa kwenye studio za radio kama hivi on air, leo nadhani itakuwa ni mara ya kwanza tangia nimepona kwa sababu nimeumwa kama watu wanavyofahamu kwa takriban kama mwaka na asante sana sasa. Lakini nashukuru Mungu mmenipigania kwa sababu Radio Fadhila ilikuwa moja kati ya Media ambazo zimepambana kwa namna kubwa sana kuhakikisha mimi nakaa sawa kwa namna moja ama nyingine. Wakati naumwa niko Mangaka huko, nilikuwa nakaa nasikiliza vipindi hapa, namsikiliza Magasha anapiga ngoma za Icon Mill, Disaster Nyati hapa, namsikiliza Jibles nani. Kama hiyo ndogo kubwa zaidi kwa kunifanyia pia michango. Unajua ilifika wakati watu wanaona mimi sikuhitaji michango kwa kuomba mchango, lakini watu wanaona hapana, ndio jamani, ni mtu wetu wa siku nyingi sana na kuwa anaiwakilisha Masasi na Masasi ni nyumbani, sio kwa tufanye kitu kwa ajili yake. Nikaona michango Fadhila Legend ndio ilikuwa ina influence sana wakishirikiana na watu wengine wa media tofauti, lakini nyinyi ndio mlikuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo leo wanangu walivyoniambia tunaenda hapa, nikasema si vibaya nikipita kidogo nikamwambia Magashi kwamba nipo na siku sio nyingi nitakuja sasa maalum kwa ajili ya kufanya mazungumzo, lakini nipo Radio ESTA, wao wananiita Nyati.
Mwaka mmoja ina maana kwamba harakati za muziki zilisimama kabisa.
Kabisa, definitely mimi nilikuwa siwezi hata kuamka kitandani. Kisema harakati za muziki tu ni mbali, yani nilikuwa hata ile social welfare kwa kama hiyo mdini wa kawaida ilikuwa haipo, kwa sababu ni muda wote nalala, muda wote niko kitandani, mpaka kuoga naonyeshwa, unajua ya I'm talking to my new songs type Asante Takesha ameifanya Asante, nimeelezea mambo mengi sana. Kwa hiyo it was a deep and long way to be hard time, ilikuwa mbaya sana, lakini Mungu mkubwa bwana, Mungu mkubwa na Mungu ni wakati sote. Hatimaye na I'm grown up enough and I'm strong but Yeah.
Okay. Uliporejea Nyati Nation umeikuta kama ilivyo?
The Nation Worldwide ni kampuni, kwa hiyo mara nyingi hata kama CEO Niko no.
Au lega lega.
Unajua Nyati Nation ni kampuni ambayo ina mambo mengi sana. Watu wanajua Nyati Nation ni mambo ya muziki tu, lakini no. Nyati Nation ni kampuni ambayo inahusika na vitu vingi sana, sana sana kuwahusu vijana, unajua eh. Kwa hiyo ipo na ilikuwepo, japokuwa ilikuwa nasuasua kwa sababu the co-executive officer kama CEO nilikuwa naumwa, lakini wale bako walikuwa wanajaribu kuisukuma kwa namna yao.
Okay.
Lakini hawakuweza kwa sababu tunajua mwanajeshi asipokuwepo sungusungu anakuwa halindi kihivyo. Kwa hiyo Ninja mwenyewe amerudi, au sio bana eh?
Yes.
Ehe, na amerudi vizuri tu. By the way, ana mangoma kama 12 Ninja. Nikisema Ninja kuna watu labda Nyati mwenyewe the boy himself alikuwa mwenyewe, watu wanaita STK Southern Trap King, maneno mengi sana kwenye mic. Leo sio zamu yangu, msije nikaiba muda wa watu, lakini tuna vitu vingi sana ambavyo vipo na vitakuja. Much respect kwa VMG za Mshindano Music Group, nimeamua kurudi nyumbani kabisa kurudisha mpira kwa kipa kwa sababu wao ndio walinifanya nikaenda da. Hajawezi kufika da bila kuanzia stendi ya pale Masasi, sio? Labda upae au sio? Kwa hiyo kwa sababu ndio watu ambao walinifanya mimi nikasimama mpaka nikafika da, nikaamua nirudishe mpira kwao. By the way, tuna watu wakubwa sana ambao wanafanya vitu vizuri sana. Much respect kwa Takesh. Niko naye hapa lakini naomba nimzungumzie tu kwa namna ya kipekee kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu napenda. Much respect pia kwa uongozi pia wa VMG. Much respect kwa Fadhila FM Radio and all you fellas, we love you all.
Okay, no sana.
Maoni.
Vamshimbora wanasema ni kama chuo.
Yeah.
Kweli?
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Kivant.
Yeah, inakuwaje?
Ah, badilisha tu isuko mwana.
Kauli nini? Ni kawaida yetu. So kila siku mtu anakuzoea yule. Hapana, eh.
Hii inamaanisha nini?
Ah, ndo kawaida ya msanii, lazima uwe unabadilika badilika.
Mwaka huu ndio utakuwa hivyo ama baadaye utabadilika?
Ah, mwaka huu nitakupo hivi. Na hapa nipo kwenye maandalizi
ya kuweka mambo sawa. No, of course mimi sijakusikiliza muda mrefu sana.
Yeah.
Niwe mwazi tu. Sijui mwaka jana harakati zako zilikuwaje?
Ah, mwaka jana nilistop kidogo maana kuna mambo fulani tulikuwa tumeweka sawa, unajua. Tunafanya muziki lakini tunafanya mambo mengine tofauti na muziki.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mwaka huu natarajia kuachia album. Yeah.
Album?
Mbona unashangaa?
Tuishie hapo hapo. Yes. Oi, oi. Producer, Mwandaaji wa music.
Yeah. Yeah, anaitwa Boy Takesh.
Boy Takesh.
Beatmaker.
Ah. Bwana noma sana brother. Mambo vipi bwana?
Fresh fresh kabisa.
Harakati zetu za muziki wa kusini unauonaje?
Namshukuru Mungu, muziki wa Masasi umeanza kufanya muda na mpaka tulipokuwepo sasa hivi hatua, kwa sababu nilikuwa na muda mwingi sana sipo Masasi. Nilihamishia kidogo makazi sehemu tofauti mjini Dar es Salaam.
Okay.
Nimerudi na kuta watu wameimprove, wanafanya muziki mzuri.
Okay.
Na wanapambania kile wanachokifanya.
Wanapambania kombe.
Tofauti na mara ya kwanza mtu anafanya nyimbo hata kufikisha hapa Fadhila ilikuwa ni ngumu. Ila sasa hivi kama MCHINA leo naona hivi nimependa, anakuja redio anafanya interview, nyimbo inafika sehemu.
Mchina mwenyeji bwana.
Ya.
Haikutishi sana uliporejea ukakuta maproducer wako wengi?
Hapana. Haijanitisha, bali nimefurahi kwa sababu kile sio kitu kibaya. Kwa sababu watu kama kwa wengi inakuwa kama kuna ushindani wa kimuziki, alafu pia kuna vipaji. Unajua mtu akija upya, mtu mpya anakuja na kitu kipya.
Okay.
Ya, inakuwa inasaidia kwa sababu ukija kuangalia sound ya zamani ya muziki wa Masasi na sound ya sasa hivi, muziki unavyo sound tu wenyewe unajua kwamba ni kitu tosha, kwamba watu wameleta kitu kipya.
Okay.
Kwa sababu kabla yangu mimi kuna watu walifanya muziki nyuma na sisi tumekuja kuendeleza na wao wanakuja kuendeleza.
Okay. Kwa hiyo uliporejea kusini Masasi umekuja na studio ama kuna studio ambayo unafanya nayo kazi tu sasa hivi?
Hapana, sija na studio kwa sababu mimi ni chimbuko la Vamshi Bora, bado niko Vamshi Bora Music.
Okay.
Chini ya bosi, mkurugenzi na mwanzilishi Saechi. Ila sisi pale vimetoka vipaji vingi sana.
Sana. Wanasema kwamba Vamshi kama chuo.
Yeah.
Kuna mstari mmoja nilisikia kwenye ngoma fulani, Vamshi kama chuo.
Yeah.
Okay, Mchina, rejea kwako sasa brother. Hii ngoma ni ya kwako hii leo, sio?
Yap.
Kundi letu bado lipo.
Kundi lipo.
Umebadilisha jina?
Sijabadilisha jina, Ngumi Mbili itabakia pale pale.
Ngumi Mbili.
Na usajili upo, dirisha liko wazi.
Ngumi Mbili ilikuwa na watu wawili, sasa hivi na watu wangapi?
Saizi na watu wengi. Yaani unapozungumzia hapa ni hao unaoona tuliachana na Nyati. Haya Ngumi Mbili.
Usiniambie.
Alafu na kuna mmoja pia anajiita Mokodi, ameshalitaji ile machizi bila ubavu. Utamsikia.
Okay.
Utamsikia. Yupo Mokodi. Amesilimu. Tumempokea. Unajua? Mchina maskini wa pesa ila tajiri wa roho. Yaani safi.
Au sio? Zungu la roho.
Zungu la roho. Sina shida. Muziki unatakiwa tufanye tu wengi.
Okay.
Kuna muda unaachia vijana wanafanya, kuna muda unarudi kama alivyosema Bwana Nyati hapa. Jeshi bila sungusungu bila jeshi bado hawalindi vizuri.
Au sio?
Mimi niko nitasimama, Ngumi Mbili itabakia kwa Ngumi Mbili na haiwezi kuvunjika.
Okay. Mimi nilikuwa tofauti na kundi fulani hivi, mlikuwa hamkai kwenye chungu kimoja, ingawa mlikuwa washikaji ambao mlikuwa mnafanya kazi pamoja. Of course nimtaje tu ni One Star ambao alikuwa mshikaji wako wa karibu, lakini mwisho wa siku mkaachana, kila mmoja akawa anafanya issue zake, mkatengeneza ngoma, wengine mkawa mnadisiana sana. Bifu imekufunza nini Mchina?
Bifu imenifunza niongeze uwezo wa kuandika na imenisaidia sana, na bifu imenibadilisha sana. Kwa sababu nilikuwa siko serious sana na muziki, lakini hii bifu imesababisha niwe serious.
Okay.
Na kukutana na bwana Kishada, bwana yule jina lingine huyo mjua bwana Kishada, bwana producer ambaye ninamjua mimi. Akaniita, akanielekeza, bwana ngoma zinafanya hivi, fanya hivi. Yaani nashukuru Mungu. Mchina yule sio sawa mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Haujutii kutoka kwenye kundi lile?
Sijutii kutoka kwenye kundi kwa sababu kundi la Ngumi Mbili ni kundi langu, ile isipokuwa kijana akatoka.
Okay.
Unajua yani mshike mshike bebe tumbili. Akatoka akaenda kuangalia majukumu yake na mimi sikulaumu. Akatengeneza timu, basi muziki tukafanya na hapo tulifikisha, tulichangamsha redio na ninapenda iendelee hivyo hivyo, lakini sasa ndugu yangu ana bifu mpaka wa moyoni. Sasa mimi sina bifu mpaka wa moyoni, mimi si mwanaume.
Ina maana bifu ile haikuwa ya kimuziki tu.
Haikuwa ya kimuziki tu. Stori kubwa bwana Libata nayo. Yule bwana alikuwa ndugu yetu. Alikuja pale tukampokea Ngumi Mbili.
Yeah.
Tukafanya ngoma moja Songea ilikotokea. Tukafanya video, ndio nini mkamjua wani kama mtu huyu yupo.
Yeah.
Yaani lengo langu alikuwa mbaya kwake. Lengo langu mimi kumuinua kipaji chake tujue kinafikia wapi.
Okay.
Lakini alipojikuta tayari watu wanamjua mimi akagarambuka.
Okay.
Na mimi labda alikuwa ajui tabia yangu. Mimi na shukrani za punda basi. Mimi nikikubeba ukinitekenya na kuangusha na kupiga na mateke. Unaelewa basi?
Okay.
Kwa hiyo mimi hata huko aliko kama ananisikia, tufanye muziki. Na ikiwezekana tukutane popote pale tufanye bato, mashabiki ndio wataamua.
Ya music.
Ya music,
Bwana noma. Kwenye usajili mpya, Mokodi alikuwa na One Star.
Mokodi alikuwa na One Star.
Imekuwaje amekuja
Kuna siku nilienda kurekodi pale ngoma inaitwa Nitamia ambayo watu wataisikia leo.
Okay. Ni mpya hii?
Mpya. Tukaandika mimi na Boyelo, lakini Boyelo akasema bana, mimi sasa nishakuwa Simba zee. Nilivyoimba hivi mimi sijui nitaanzia wapi.
Kwa hiyo Mokodi akawa pale pale akaniita nje. Baza, mimi nataka nisajili nikae kwenye hii ngoma. Nikamwambia kweli umelitaji kweli au unakuwa snitch? Akasema mimi nalitaji kweli kweli. Na akafanya. Usichokijua mimi nafanya kazi na ndugu zake Wani.
Okay.
Huyu Keli na Wani mtu na mjomba wake.
Yes, nafahamu.
Keli ni ndugu yangu kabla sijamjua Wani.
Okay.
Nilipopambana na Keli alivyokuja Wani, alivyoniambia mimi ndugu ya Keli nikampokea tufanye muziki.
Okay.
Lakini sasa unajua sisi binadamu kila mtu anakuwa na roho yake.
Okay.
Ndio maana mimi siwezi kuongea sana, ila Mungu ndiye anajua mimi na mchango gani kwa Wani. Na yeye mwenyewe akikaa akivuta taswira ni Kiislamu, anajua Yusufu mtu gani.
Okay.
Niishie hapo, sitaki kuongea mengi.
Tuishie hapo anyway. Tulikuwa tunataka kufahamu zaidi kulingana na ishi yao ilipofikia, lakini naona kama amani imetawala hivi.
Yeah.
Kama Mokodi pia umeweza kumsaini. Unajua bwana, inakuwa ni ngumu kama mtu ambaye alikuwa katika upande wa pili pia kurejea katika kundi lingine, kidogo kuna kuwaga na ukakasi fulani. Lakini ni jambo jema ambalo umelifanya na kuweza kumkaribisha mshikaji.
Ndio.
Yes, Jumatano ambayo imekaa poa zaidi kwa sasa hivi Radio Fadhila FM, tarehe 16 mwezi wa 3 2022 saa 9 na dakika 49 kwa saa za Afrika Mashariki. Mita 100. Uwanja huo brother.
Mita 100.
Umelenga lini humo ndani?
Humo ndani mita 100 tumelenga, yani Black Mamba asituguse kabisa, tukalia mita 100 sio level zao.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho ulikuwa unakikusudia zaidi labda kwenye ngoma hii ya mita 100?
Kwenye ngoma ya mita 100 kitu ambacho tulikuwa tunakikusudia, yaani wanamwambia yule jamaa, yani kwangu mimi mtoto mdogo sana, yani ataimba atafanya, ila mimi hawezi hata kunikaribia. Kwa hiyo ndio nikaamua kuachia mzigo wewe mita 100. Na humo Mokodi yupo. Na hiyo kasema tena Mokodi yupo. Yani yote inamaanisha amebakia yeye tu kulitaji, mlango uko wazi.
Sio kwamba baada ya kumalizana na One Star labda mliishia hapo na bifu zenu zikaisha hapo mkaendelea kufanya music wa kawaida, lakini bado naona kama vita ipo.
Vita ipo tena kubwa. Vita kubwa. Yaani vita bwana ya kushikiana mapanga. Yaani amechukulia talent lakini mimi nachukulia kawaida. Unajua siku zote vita kutumia hasira unafeli.
Okay.
Mimi natuliza kichwa, naandaa maangamizi ya kumuua adui.
Okay.
Sikuepuki.
Right. Kusikilize ngoma sio?
Yep.
Bwana, tutakwenda kusikiliza sasa hivi mita 100 ya Mchina maarufu kama Ngumu Mbili, sio bwana?
Yep.
Kwa kwenye kundi la Ngumu Mbili.
Yeah.
Mchina umehusika zaidi. Ngoma hii ya kwako ni ngoma ya kundi?
Hii ngoma ni ya kundi, lakini mimi ni captain pale. Yeye anaanza, vijana wanamaliza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ya kundi, sio ngoma ya Mchina peke yake. Ina wasanii wangapi ambao wamehusika kwenye track hii?
Ule kuna Kaili.
Okay.
Kwanza naanza na producer leo rekodi hiyo nyimbo yuko hapa Tanzania, shaongea naye.
Okay.
Kuna Kaili.
Yes.
Kuna Mchina mwenyewe nimepiga verse ya kwanza.
Yes.
Kuna Sauti.
Okay.
Alafu kuna mfuasi mzee wa kuasi kambi Mokodi.
Okay.
Yupo.
Basi sawa, twende kusikiliza ngoma baadaye. Tarajia hapo kuendelea kupiga story na Mchina kupitia Radio Fadhila FM 95.0 mita 100 urefu wa uwanja huo brother. Enjoy kusikiliza Radio Fadhila mita 100 kwa mara ya kwanza unasikiliza kupitia Radio Fadhila FM. Mchina ambaye anahusika katika kundi hilo la Ngumu Mbili. Kuna wasanii kadhaa ambao wakali wamehusika humo ndani, lakini kinachonishangaza na kujiuliza maswali mengi zaidi, hii ni familia ya Vamshi.
Familia ya Vamshi.
Mnakaa sehemu moja kweli?
Tunakaa sehemu moja.
Aisee, hii hatari sana. Sasa inahitaji kuwapa support kubwa sana vijana. Siwe kama mnakaa sehemu moja yani.
Tunakaa
Yaani wote track zenu zote mnazirekodi sehemu moja nyingi. Vamshi na wote wengi mnashinda Vamshi. Yaani makundi yote mawili yanashinda Vamshi.
Sasa hivi tulipofikia tunaingia kwa muda tofauti.
Tunaingia tofauti.
Kama za mwingine anaingia mchana, mwingine usiku.
Wala leo masala disaster. Ila hii unaionaje, imekaa vipi? Uko muda mrefu sana kwenye game.
Yeah, unajua inabidi ifike wakati tuwe tuna ile battle challenge ambayo inaweza kufanya kila mtu azinduke, ashtuke na ajue yeye ni nani katika nafasi yake. Kwa hiyo hizi battle, street battle kati ya hawa na hawa ambao mwanzo walikuwa ni washikaji, baadaye wanakuja kutofautiana kimaslahi ya muziki. Sisi kisoko la muziki tunaona ni sawa, kwa sababu we have a real example.
Okay.
You know, Na lili zile examples ukiangalia kilichomsaidia Harmonize kuwa best mpaka leo ni kutoka kwa Diamond, sio?
Yes.
Lakini pengine angeendelea kuwa pale pale kwa Diamond, inawezekana ingekuwa Harmonize yule mdogo ambaye sio wa sasa. Kwa hiyo watu kugawanyika na kufanya vitu in critical way, kwa maana ya kwamba wanamaanisha wanachokifanya na wanashindana kwa malengo, bifu zenye mantiki, bifu zenye kuangalia profit, bifu ambazo hazina kwenda kwa waganga kupigana sijui mavisu, hazina ile kuambiana mambo mabaya, kunyimana michongo. Bifu kama hizo zinaruhusiwa. We need a beef to create and the proof of our music to be up always. Kitu kama hiko kipo hata Amerika, kiko kila sehemu. Biggie na Tupac walifanya bifu ndo tukatumia ikawafahamu vizuri. Jay-Z alifanya bifu na kina Kanye na kina nani mpaka akaungana nao. Tunaona kina Lil Wayne na kina Lil Tunechi, Travis Scott, kila siku watu wanafanya hivyo kwa sababu kwa maana ya kibiashara.
Okay.
Kwa hiyo hii Davido hawezi kuwa na beef na Wizkid, lakini in business way wanakuwa na beef battle kwamba wewe umefanya mpaka wapi na mimi nitafanya mpaka wapi, wewe una akina nani na mimi nina akina nani, you know? Kwa hiyo alichokifanya Mchina si kibaya kama amefanya ni business way, kama amefanya kwa maana ya kukuza game na kucorrect yale makosa ambayo yalikuwa yanafanyika wakati yuko na yule mtu wa mwanzo. Lakini pia kama in same way alichokifanya One Star, kama amereact kwamba haja react kama kimuziki, amereact kwamba kibinadamu kwamba ni ugomvi ugomvi, amefanya vibaya, japokuwa mimi sijui, mimi na huaga naenda tu studio nasikiliza vitu na huwa comment. Kwa hiyo mimi naona hii ni sawa. Juzi juzi hapa kuna msanii mmoja siwezi kumtaja hapa, naye amefanya nyimbo ya diss, amewadiss watu wa somewhere. Nafikiri amewadiss watu wa Mtwara. Unaona bwana? Kama alimaanisha kwamba anawadisi kwa kuambia kwamba waamke, alifanya vizuri. Kama alimaanisha kwamba anawachukia, alifanya vibaya. Kwa hiyo hizi diss, kama una diss ni critical way kwamba unataka umwamshe mtu kwamba bana, sikiliza, sema wewe ujue una sanda, ujue wewe utakiwa hapa nzuri, kwa sababu unamwamsha mtu, unamfanya awe na hasira, awe na mizuka mingi, aingie studio afanye vitu. Kwa hiyo kwa mimi naona ni sawa. Kwa mimi ni sawa. Na mimi mwenyewe ni mtu wa beef sana sometimes. Mimi ni mtu wa beef sana. Kwa hiyo nikiona mtu kama simuelewi huwa namwambia simuelewi kwa maana ya kwamba nataka akae sawa. Kwa mimi ninavyoona kwa maono yangu madogo. Kwa hiyo wanachokifanya wanangu ni fresh. Isifike wakati tuka battle physically, isifike wakati tuka battle ile kwa kutumia labda matusi, lugha za matusi au kushikana mikono, kushikana visu, ile ndo mbaya. Lakini beef kwenye business it's good. Leo mimi naweza nikaanzisha industry hapa, naanzisha industry ya bakery, nauza mikate. Wewe ukasema hapana, mimi nataka na watu niwauzie mahindi, na ukaja kuambia bana mikate kitu gani, siku mbili nauza mahindi bana, hapo hapo ukichemsha unakuwa ya moto, watu wakaja kwako. Ina maana tunashindana kimambo ya kutafuta pesa ujue. Kwa hiyo hii critical this beef is good and I'm cool me through. Kwa mimi naona fresh tu na sina chama, mimi sina chama kati ya watu wawili, lakini hapa sasa hivi niko na Mchina.
Fanya ngoma na mtu yoyote.
Yeah, mimi sina chama.
Yaani ile wewe sina na Mchina.
Lakini hapo niko na mwanangu Mchina, na mwanangu Mchina ndio nimemwona ana ile ana moto. One Star kama hivyo, Simba Zee mmesema. Hiyo sijasema mimi nimenukuu Simba Zee. Sasa kukaa na Simba Zee nikafanya kitu wakati mzee Nyati Mdume mwenyewe ni on fire, no I can't. Kwa hiyo kwa maneno yangu mafupi umeelewa, atakuwa ameelewa ni kwa upande gani, lakini mimi sina chama.
Okay, basi sawa, tuishie hapo. Kayvanti, husika sana kwenye ngoma hii. Kuna verse fulani nimeisikia mwishoni mwishoni, na watu ambao wamehadisi miongoni ni mtu ambaye yuko kwenye familia kabisa yani. Kutana mnaongea vizuri.
Mimi nimefanya chorus tu, hiyo verse nimefanya mokodi, sio mimi.
Sio wewe.
Mimi nimefanya chorus tu.
Kweli? Turudishie hapa.
Weka.
Kuna kipande fulani ambacho umekizungumza. Nahisi kama ni sauti fulani, sauti yako hivi ilisikika.
100% wanaumia Cheki tumewacha kilomita mia mia.
Kama itakuwa niko sawa.
Hata walioni kwenye game washapoteza
Hiyo chorus ndo mimi.
Washashindwa kwenye marathon, sasa wanafasi kwenye mpira. Mita mia, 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 mita mia.
Anyway, basi sawa. Video yenyewe inatutupa mkono sana, lakini ikoje katika masuala ya kifamilia zaidi? Je, inaaminika kwamba ni masuala ya music kama kuna mambo mengine pia?
Mwanzoni ilikuwa ngumu sana kwa sababu Kwa sababu kuna muda tulikuwa hatuongei kabisa.
Kupokea? Okay.
Lakini kwa mtu kama mimi muelewa, ninafanya muziki, Diss mtu kwa sababu mimi amenidis nyimbo nyingi sana afu sijawahi kumind wala nini. Yaani nakuta nyimbo studio nimeimbwa mimi, lakini ni issue ya kawaida. Na kwa hiyo yeye kama alimind, mimi nampa hai mpaka leo, na mpaka leo hatupo sawa. Hatupo sawa, lakini mimi ndio hivyo, yani sina hizo.
Ele nachukulia mziki kama mziki, sio?
Mimi nachukulia mziki.
Okay, Mchina. Tuweze kusema kwamba sasa hii ni rasmi kwa mwaka 2022 ama ni track ambazo umezitoa kama bonus tu?
Hamna, hii tumeingia rasmi. Hiyo kwa miguu na mikono, hii tumeingia rasmi, yaani jumla jumla.
Okay. Anyway,
hatujaja kujaribu basa.
Hii ni moja kwa moja.
Hii moja kwa moja. Yaani saizi utatuona kwa sababu naona muziki kidogo ulififia. Labda mimi nimeona mambo hapa nyati. Atamtia stress.
Au si?
Na nikitoka hapa naenda kufanya naye ngoma.
Leo leo hii.
Leo leo hatulazi mzigo. Unajua watu wengine wa madini tunataka tujifunze vitu kutoka kwao. Disaster msanii mkubwa. Unapomzungumzia mko hapo Masasi mimi sijaona. Shatembea Kenya wapi huko kufanya kazi mpaka na Rich Mavoko. Kwa hiyo sasa sitaki kubato na hawa. Sasa naangalia huku. Huku watoto watoto watapotea.
Bwana noma sana. Samia kaseme tena.
Kaseme tena. Yaani baada ya kutoa mita 100 hiyo watu walienda kumfikishia. Basi na sisi tukakaa tukaandika kaseme tena. Yaani Akafikishe tena.
Akafikisha taarifa. Hii itaishia wapi?
Hii itaishia tu. Hii tutaonekana sasa tufikia kipindi inabidi kila mtu amheshimu mwenzake kama alivyosema Nyati hapo.
Okay.
Kila mtu ajue yuko katika nafasi gani. Tutajuana.
Hapo mnagombea kombe.
Hapo tunagombea, yaani hapa tugombea kombe, aliona hapo tunachogombea sisi tunanyoshana. Yaani ndio unaona mshikaji kabadilika. Unaona ukifanya hivi yani kama hivi kama ushasikia pale asharibu na CV tushasikia kaimba na TV kama wana tabia hiyo aache.
Kwa nini tabia hii tukio lilikuwepo la namna hii?
Mimi sijui. Mimi mgeni bwana, nikaza kwa Dar es Salaam nimekuja kufanya. Wenyeji wanaojua mimi mmiliki wa kundi la Ngulumbili, lakini alioimba hivyo mwenzake wanaojuana aliosaini.
mmiliki wa
Kwa hiyo sio mimi. Na kama kugombana kugombana na mwenzake.
Okay.
Mbona mimi Mwogoji sijambaindi, aliniimba sana. Akasema mmetumisha vifua, sisi tuko nyumbani tunajaza mimba. Sasa brother unaonaje Kashfa? Lakini mimi sijamind na nimelisaini kiroho safi.
Maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
Bwana leo
Muziki starehe sio hasira. Kwa hiyo akitumia hasira atapotea na tutampoteza.
Hatari sana. Bwana, niko na Mchina ambaye unamsikiliza sasa hivi kupitia Radio Fadhili FM. Kaseme tena ni ngoma nyingine ya pili, sio?
Yep.
Baada ya kutoka ile Mitamiando naitoa hii pia ambayo tunakusikiliza sasa hivi sasa.
Yep.
Kaseme tena. Na hiyo imetoka katika studio zile zile za Vamshimbora ama
hapo hapo mjini nyumbani.
Producer
Bwana Star Cash.
Boy Takesh, Boy Takesh.
Boy Takesh.
Boy
Bwana jamaa sasa tuko mudi bana jina la kizungu bwana mtoto mpo ngapi anagonga jamaa sio pole pole.
No, sasa.
Sio kumtaja vibaya.
Hapo kuna kitu kimoja ambacho nakiona katika swala zima la production. Anyway, nitamuuliza producer kwa namna moja ama nyingine kulingana na kile ambacho nakiona hususan kwenye ngoma hii. Tukasikilize. Akaseme tena, sio?
Kaseme tena.
Muda wetu umetutupa mkono sana, atarejea hapa muda sio mrefu zaidi. Tukasikilize ngoma Kaseme Tena mpya kwa mara ya kwanza hii leo nasikiliza kupitia Radio Fadhili FM. Stay tuned hapo hapo bwana. Mambo mazuri mengi zaidi yanakuja, ngoma kali kaa hii kwa mwaka 2022.
This is Vampire Music.
Tena.
Bwana leo saa. Wazungumziaje producer ambaye amehusika kutengeneza mdundo huu?
Producer bwana mimi si namtabiria mazuri. Yaani namtabiria mazuri asiishie hapa. Na huyo yuko mbali kutoboa kwa sababu mimi sisemi sana Magashi mwenyewe si unaona?
Yeah, so
Magashi ni presenter ambaye hupendi vitu vibovu. Vitu vibovu na vificha chini ya carpet, lakini hivi sijui wewe ndio jaji.
Ngoma ziko vizuri tu. Ngoma za sound vizuri sana. Jamaa amefanya vizuri. Mimi kwa producer bwana ambaye ametengeneza midundo hii ni kufahamu kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Kama unakumbuka nilizungumza mwanzo kuhusiana na studio ya Vamshimbora. Makundi haya mawili yote yanatengeneza kazi katika studio za Vamshimbora.
Yeah.
Na nikasema hivyo kwa sababu nimeona kuna tofauti kidogo. Producer ambaye anatengeneza ngoma za One Star, au sio bwana?
Yeah.
Black Number ni CEO sana.
Sikia kazi zake nyingi sana. Saechi, nende live tu Saechi. Atengeneza sana ngoma za One Star. Nimesikia nyingi sana ambazo nimepokea ngoma za DJ One Star amezitengeneza Saechi. Lakini mwisho wa siku na nimeona ngoma zako MCHINA nyingi umetengeneza na maproducer ambao wako pale va Mshimbwa, lakini sio sana na Saechi. Producers hii au mmegawanyika, mmejipa makundi lake?
Kwanza Kwanza niweke hilo sawa kwamba ngoma za MCHINA ilitokea situation kwanza mimi kama mwanzo nilivyoongea nilikuwa sipo. Nilikuwa kidogo kwenye masuala ya kujifunza, unajua unaenda sehemu tofauti unajifunza. Nikarudi nyumbani kwa Mshimbwa nikakuta kuna wasanii ambao nimewazoea kila siku ambao nakutana nao kama kina MCHINA tunajuana kitambo sana. Ila sasa sikulifahamu kwa swala kwamba kuna makundi, ila mwisho wa siku nikaja nikaelewa. Kwangu mimi mwanzo nilichukua jambo kwamba la tofauti, lakini baadaye nikajua kwamba ina make kitu, inatengeneza kitu kwa sababu watu wanawafuatilia, watu wanaelewa muziki wao. Ila mtu ambaye nilibahatika kukaa naye chini wa kwanza alikuwa ni MCHINA. Nikakaa naye chini nikafanya jambo, nikafanya track, hadi sasa hivi ana track nyingi sana ambazo zingine hazijatoka, zingine zimetoka. Ila sasa ni labda niongee tu excuse, wanasema wenyewe ni habari mpya, sitaki kuongelea sana. Ni kwamba mimi hadi one saa shafanya naye track japo bado haijatoka, haijaisha. Ni majuzi tumefanya hapo track lakini bado haijaisha, tushafanya track. Sababu muziki mimi kwangu mimi nacho nakitoa ni sound nzuri, sitaki sijui kujua kwamba ni nini au mimi natoa sound nzuri ambayo itafanikiwa kufika sehemu yoyote ili kufikisha ujumbe sehemu yoyote. Kwa hiyo hakuna shida, mimi sioni shida kwa kufanya project na mtu yoyote. Ukiangalia mtu kama Moko Genius, maproducer ambao wapo sehemu zingine wanafanya project na Alikiba, shafanya naye project, shafanya kazi na Diamond, shafanya kazi na wasanii tofauti tofauti ambao sisi tunaelewa kwamba wana tofauti, lakini hakuna shida yoyote. Yeah.
Hakuna kwamba kuna umbea umbea fulani labda amekuja labda One Star kurekodi, amekuja MCHINA.
Sasa
umeona mshikaji mmoja kwa muda, unajua bwana alikuja
Sasa kwenye hilo swala mimi mziki wangu sio maneno kwamba labda nikaongea maneno mengi nikatengeneza biti kali. Hapana, biti yenyewe ndio itajieleza na mtu flow zake ndio zitajieleza. Mimi siwezi kutia maneno nikatengeneza mziki, hapana. Mimi natengeneza sound, akisha rekodi na mix vocal itoke vizuri. Kusema swala maneno hapo bwana watajua Bulabo wenyewe hapo.
Anyway, basi sawa. Bwana, tuenjoy kusikiliza mziki mzuri. Kaseme tena track umeisikiliza vizuri, ngumu mbili. MCHINA amehusika zaidi katika verse ya kwanza. Wasanii ambao amewashirikisha ni wakali mno. Naona kwamba anajichagulia tu, yani anavuta kwake wasanii wakali. Na leo ametuambia kwamba aenda kurekodi na Disaster hapa. Yaani anachagua tu wasanii wakali wakali hao wa kwanza kurekodi nao. Mambo yaende vizuri. Bifu yetu na imani kwamba inaishia katika mziki tu. Haina mambo mengine, sio?
Haina mambo mengine. Yaani kama mimi inaishia katika muziki, haina mambo mengine. Fanya muziki, maisha yaendelee. Mtu mwenye kasoro, ujue mtu ukiimbwa unajirekebisha, kumbe mimi niko hivi. Inabidi niachane na hayo mambo. Kwa hiyo hata wewe kama unaimba na tembeleza, achane nao. Mwisho wa siku ndio tufanye muziki, tuibebe Masasi.
Anyway, mwaka jana ngoma zimetoka na mshikaji wako Bolelo ambao umefanya vizuri sana. Mwaka huu 2022 umetoa ngoma zako hizi mbili, lakini mimi nakumbuka tu mara ya kwanza niliona video yako moja tu ambayo ulifanya na mshikaji wako One Star. Niliona video nyingine ambayo umeitengeneza. Au sio bwana?
Ziko mbili.
Ziko mbili, sio?
Ziko mbili, tumefanya mbili. Tulivyopanga project tulifanya video ya tatu. Yule bwana akatoka hapa na Newton akaenda kuimba Mtwara, wakarudi. Nikaa tu simuelewani kwa na anyway, mimi mtu mmoja nafanya na mwangaikia, lakini yeye amependa kwa huko. Na mimi nikakausha, nilikuwa nafanya mambo yangu kwa sababu unapoongelea habari ya video ile ni hela. Na zile gharama. Sasa unapoamua kugharamia mtu tufanye kitu, tufanye sehemu fulani kwa kukatisha tamaa, basi ndio maana tumeona hadi hela. Lakini ngoma hizi zote nakuhakikishia Ndani ya mwezi unaokuja tutakukabidhi zote na video.
Okay, itakuwa fresh eh?
Zitakuwa fresh, hatujahangaika sana.
No. Bwana, hatari sana. Watu ambao wanahitaji kushiriki kwenye ngoma wengi huwa wanategemea mafanikio zaidi, ngoma ziweze kusogea kwa namna moja ama nyingine. Imani sasa hivi hata una account ya YouTube ambazo unahifadhi kazi zako, sio?
Akaunti ninayo, mwanzo nilikuwa sina, sasa hizi ninayo.
Ah, okay. Mwanzo ulikuwa hauna.
Mwanzo nilikuwa sina, yaani mwanzo nilikuwa sina kwa sababu ujue sikuwekea maanani, nilikuwa niko busy sana mambo yangu ya kiufundi nini, lakini nilikuja kukutana na mshikaji bwana, mimi nafanya game bwana hivi na hivi, akiangalia muda mrefu amepotea. Hata tu kwa hapa mashahidi wanaomjua yule bwana. Kaambia bwana tu tufanye video fast akujue.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya akajulikana, asiyemjua wane alimjua wane, ah bwana huyu yupo. Huyu yupo au vipi bwana? Lakini mwisho wa siku unajua mtu anakuwa anavimba kichwa, unaacha. Sisi tunaona vitu vya kawaida tu. Kwa sababu tumevizoea sana kushika hela kawaida, sana kufanya video kawaida sana. Yaani hatuna ulimbukeni.
Okay. Mtu ambie mipango yako ya mwaka 2022. Tumesikia wengine wanataka kuachia album.
Nataka kuachia albamu kama mtu kaili, nasikitika sana. Yaani huyu jamaa baada ya kukutana naye ndio maana nilimisi kufanya ngoma, sikujua kama wana udugu na wani. Na mimi asije akanifikiria vibaya, labda nimegombanisha familia yao, hata kidini hairuhusiwi. Kaili anatafuta maisha. Kaili anatafuta ugali wake mwenyewe. Anaweza kufanya kazi yoyote, anajua kazi hii inamuingizia kipato. Kwa hiyo nilivyokutana naye mimi bana, tu tufanye kazi, tunafanya kazi na mimi labda najali muda wa mtu. Najua huyu ana majukumu yake, labda ana mke au ana mtoto sijui, lakini najua muda anapoteza anatakiwa kumpa hela fulani adhibiti mazingira yake. Sasa kuna kazi za kutumana bure. Yaani
Sio kwa koloni.
Yaani bure bure, hata ukienda kwa producer wangu hapo bana, habari ya bure anaweza kufanyia kazi mbaya. Mpe hela alizike afanye kazi.
Anakuambia kwamba urafiki bila hela labda jela.
Labda jela. Kwa hiyo Kaili ya kuangalia kama wani mjomba wake, Kaili aliimba mziki kama mziki. Lakini mjomba wake akachukulia ugomvi, lakini mimi kitu hiko nimewani, yaani Mungu anisamehe.
Anyway, Mchina, sasa mwaka huu una mpango wa kuweza kutengeneza EP ya ngoma kadhaa ama una mpango wa kuweza kuachia album kama alivyosema nani Kvanti kwamba yeye anataka kuachia album? Wewe mwaka huu ulivyoanza na ngoma hizi ambazo, maana hizi ngoma siwezi kusema kwamba ni ngoma za Mchina. Hizi ni ngoma za kundi kama ulivyosema, sio? Naona hapa na pia zimeandikwa ngumu mbili, maana si Mchina tena, hapo kuna ngumu mbili. Je, una mpango wote sasa wa kuweza kutengeneza labda EP yako ya ngoma labda 5? Tuna Diamond Platnumz ameachia EP yake na ngoma 10. Wewe malengo yako kwa mwaka huu labda umeyaweka vipi, hususan kwa muziki ambao unaofanya?
Nishatengeneza hizo ngoma zipo. Lakini baada ya kukaa muda mrefu sana kutokana na majukumu, ndio maana tumekuja leo hivi kujitambulisha ili ujue Bwana Magashi Mchina yupo na ujue ngumu mbili bado ipo. Majengo tu kama haya yashanolewa, ila na ngoma zangu za peke yangu zipo.
Okay.
Mtatambulisha, lakini ujue huu muziki sometimes huwa tunapeana shift. Mimi sitaki kila siku asikike Mchina tu Mchina, kwa sababu Kaili hapa yupo anafanya vizuri, anafanya chorus nzuri sana jamaa, anamfananishaga na Kiba, nikimwona ni da. Yaani mimi nyumba akipiga chorus huyu bwana na yani nafurahi, kuna kitu yani toka hapo tu zamani toka tunaanza game. Kwa hiyo mimi sasa hivi nampisha huyu bwana atoe albamu yake na yeye asikike na sisi tutafanya. Unajua muziki tunapeana shift.
Okay.
Lakini unaeleweka mkubwa mkubwa tu, kwa mfano kama Nyati hapa kama nilivyokuambia aliugua mwaka mzima. Sawa? Lakini bado mpaka leo kiti chake unaona na hisi huyu jamaa anamjua, akirudi anapuliza vumbi tu kiti chake anakalia. Kwa sababu namjua talent yake mpaka uwezo wake.
Okay. Anyway, bwana vile vile muda mwingi sana umetutupa kama dakika 10 na kitu hivi ili kuhakikisha tu yamalize yote ambayo tuhitaji kuyafahamu. Na imani ngoma zimefika sehemu husika zaidi, labda tu neno lako kwa mashabiki ambao wanakusikiliza sasa hivi Mchina.
Neno langu kwa mashabiki, naomba mashabiki wangu bwana, msinitupe. Mziki bila mashabiki sio mziki, na mziki bila ushindani sio mziki. Mtupe moyo vijana wenu, tunahangaika. Sio kila siku mnasikia mastaa kutoka Tandaimba huko, Tandaimba mara Chitowela huko, wakati masasa hapa mjini si tupo. Yaani watu wanatuzunguka wanatupiga kazi, utasikia mtu katoboa huko mjini. Hao waliokuwa mjini watu wa kawaida sana. Kinachotakiwa tushirikiane, tufanye game. Kama tumeamua kufanya game kumtoa mtu mmoja atoke ili atupe heshima nyumbani, tufanye. Lakini tukiishi maisha ya kudisiana mara fulani fulani, tunapoteza muda.
Kila siku mimi naambiaga Mchina unamsikia kama ng'ombe, nakuja huku natembea, mimi siangalia nyuma, nakuja naendelea kula naenda.
Bwana sana. Shukrani sana Mchina. Libata. Libata boy, Lee West.
Babu yetu si bazee. Sasa huyu ndio mwezi wa Mshimbola. Hapo mjini ni West.
Niko wazi. Toke kabisa brother. Father. Sikiaga sasa na kuitaga father.
Wewe acha tu mwana.
Ngoma zako mdogo mdogo ya.
Ah, kama nalia hivi.
Mawe yale.
Yale yale. Wanasema kima sindulu vandu bwana.
Nini?
Nyolo hiyo mwike.
Anasemaje?
Kima sindulu vandu pulu sinyolo hiyo mwike.
Ndio nini?
Yaani nimetulia tu mzee, hamna matatizo.
Kazi sana, disaster. Ya. Ule leo tutupa mkono sana. Kuna mengi sana ya kuzungumza hususan kwa muziki wako. Tukipata time, piga stories za kutosha sana.
Yeah. Mi ni neno moja tu ambalo ningependa nimalize nalo. Tu support kitu kizuri, tu support muziki mzuri, tuhakikishe tunatoka kwenye stage ambayo tupo tunaenda huko ambako tunawaza kuwepo. Bila mashabiki, bila nyinyi mnaotusikiliza sasa hivi, sisi sio kitu, kwa sababu tukika kwa hivyo tumeona tunajiimbia wenyewe vyumbani mwetu, lakini tunafanya ili nyinyi msikilize na msupport. Kwa hiyo tusupport muziki wa Mchina, tusupport muziki wa Libata, tusupport muziki wa Takesh kama producer, Kvant, Icon hapa the baddest na timu nzima ya Vamshimola. Sio Vamshimola tu. Vamshimola ni brand yetu, lakini tusupport kila mtu ambaye tunaona kabisa tukimsupport anaweza kufika mbali. Regardless ni anatoka wapi, anatoka lebo gani. Vamshimola it's our team of course, lakini anaweza kuwa dogo tu yuko huko mtaani, sio Vamshimola anajua. Basi just bring this kid to be up. Na bijua kesho anaweza kusaidia vitu vingi sana, kwa sababu tunachokitaka ni sisi tuwe kwenye ramani kubwa sana. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, mengi yatakuja, siku sio nyingi. Sijatoa nyimbo tangia nimeumwa, ila nimerekodi nyimbo zaidi ya 15. So what to be happening, you just stay tuned. I'm out, nigga.
Okay. Basi sawa. Kvant.
Naam.
Bwana, mimi sitaki uzungumze sana maneno mengi.
Hamna shida.
Nakupa nafasi tu ya kuweza kuzungumza na mjomba wako, sio?
One Star. Fresh tunazungumza.
Vipi kuhusiana na swala ya music?
Kawaida tunazungumza.
Una neno lipi la kumwambia?
Mimi naambia issue ya muziki ni uvumilivu, au sio? Nazungumzia kuanzia mwanzo unaanza mpaka leo hii, kwa sababu One Star ameanza muziki muda sana. Mimi, Kipindi kile nilikuwa hata nipo mdogo sana mpaka mimi naingia kwenye muziki.
Of course. Umemkuta.
Namkuta yeye, namuona mjomba wangu anaimba mpaka leo hii. Kwa hiyo amekutana na mambo mengi sana. Kwa hiyo swala la kuimba mimi na Mchina hilo wasilichukulia yani mpaka moyoni, ni swala la kawaida sana yani.
Na mimi ndio nilitaka hapo hapo.
Ni swala la kawaida sana.
Basi sawa, na imani kwamba tuna mengi ya kuzungumza sana na masuala ya music. Muda mrefu kweli mimi sijakusikia. Tutapiga story kulingana na kazi zako za music na umetugusia na mpango wa kuweza kuachia album. Fresh. Producer.
Yeah.
Noma sana. Vamshimbola ipo tu.
Yeah, Vamshimbola Yeah, Vamshimbola ni nyumbani bwana.
mnakimbia mnarudi.
Pale panaitwa Mtakuja. Kilingeni. Kilingeni. Yaani utazunguka utakuja tu bwana.
Okay. Unaambia vipi?
Shiponda Masame.
Yeah.
Nini?
Shiponda Masame.
Ndio nini?
Yaani nyanya ndogo ndogo pale.
Yeah.
Shiponda Masame.
Umeondoka kusini umerejea pia. Wasanii wanakusikiliza sasa hivi na kazi zako zinaonekana ziko bora zaidi. Unawaambia nini?
Yeah, mimi ningewaomba na ningewataka wakaribie Vamshimbola kwa sababu Vamshimbola sasa hivi toka enzi hizo na mpaka sasa hivi kuna mziki mzuri. Yeah, napenda kuwakaribisha. Mimi nimefanya game kitambo kwa jina la zamani kwa watu wanajua naitwa Kishada. Shafanya ngoma nyingi, ila sasa hivi nimtumia jina langu mwenyewe naitwa Takesh, Boy Takesh. Ndio jina langu mwenyewe, real name. Ila ningependa.